Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Sababu ya Mwangola wa Yanga kuanzia benchi hizi hapa karibu. Basi mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na Mwangola wa Yanga, ambapo kocha mkuu wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić amesema kuwa kiungo wake raia wa Angola, panamzungumzia Carlos Fernandez, ana nafasi ya kuja kufanya vizuri kwenye mechi zijazo ikiwa akiwa fiti kwa 100%. Carlos amekuwa gumzo ndani ya Yanga ambapo kwenye mechi mbili ameshindwa kuyeyusha dakika zote 90 zaidi ya kuanzia benchi. Kibindoni ana pasi moja bao ambayo alimpa beki kisiki wa Yanga Lamine Moro wakati timu yake ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya City, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa. Krmpotić amesema kwamba bado hajawa fiti kwa 100%, ndio maana sijampa muda wa kuwa ndani ya kikosi cha kwanza kwenye mechi za hivi karibuni. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba sababu kubwa ni kwamba hajacheza kwa muda mrefu wakati akiwa Angola, hivyo lazima niendelee naye taratibu kumweka sawa na akizoea mazingira basi atakuwa imara zaidi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kocha wa Yanga Mserbia Bwana Zlatko akisema kwamba sababu kubwa ya kumweka mchezaji huyo benchi ni kwamba mchezaji huyo bado hajawa fiti kwa 100%. Yanga kwa sasa ipo jijini Dar inajipanga kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar unaotarajiwa kuchezwa Septemba 27 katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Lakini tukigeukia upande wa pili, tazame taarifa ambayo inahusiana na nyota ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Young Africans kwa msimu 2019 2020. Hapa namzungumzia Kelvin Yondani, beki kisiki aliyekuwa anakipiga ndani ya Yanga msimu uliopita. Inaelezwa kwa sasa ni mali ya Namungo FC ambayo inashiriki michuano ya kimataifa. Namungo inayonolewa na kocha mkuu Timiana Ezieri inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuwa washindi wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho ambalo lilichukuliwa na Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Taarifa kutoka mtu wa ndani ya Namungo FC zimeeleza kuwa ulikuwa ni mpango mrefu kuipata saini ya beki huyo ambaye alishindwana na Yanga kwenye masuala ya mkataba. Nikinukuu taarifa hiyo inasema kwamba ilikuwa muda mrefu hesabu za kumpata beki huyo, ila kuna mambo hayakukamilika kwa kuwa ni mchezaji huru. Taratibu za mwisho zikikamilika kila kitu kitawekwa wazi, ilieleza taarifa hiyo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.